Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa midia yetu, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali kubwa, tukiendelea kuangazia taarifa kutoka bandari ya Dar es Salaam ambapo taarifa zimesambaa kwenye vyombo vya habari ya kwamba ni siku mbili sasa shughuli zimesimama katika bandari ya Dar es Salaam, huku taarifa nyingine zikidai ya kwamba wafanyakazi wamefutiwa mikataba na kampuni ya DP World kutoka Dubai ambayo imeingia mkataba na serikali ya Tanzania ili kuendesha bandari ya Dar es Salaam inahitaji kuleta watu wake wenyewe, yaani kama ni Watanzania wamefutiwa mikataba, hivyo DP World italeta watu kutoka Dubai kuja kuendesha bandari ya Dar es Salaam, jambo ambalo likaibua hofu kubwa, wengi wakitoa maoni yao kwamba hapa tunakwenda kupigwa, tutajuaje ni kipi kimeingia, ni kipi kimetoka? Lakini pia baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu wakitoa hoja zao, hususani makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatimaye uongozi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na TPA wameweza kujibu tuhuma hizo kuhusu kinachoendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Uongozi wa bandari ya Dar es Salaam umekanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni kuwa shughuli bandarini hapo zimesimama kwa siku ya pili na gati zote hazifanyi kazi kutokana na mwekezaji DP World kuvunja mikataba kwa wafanyakazi. DP World bado hawajaanza kazi, lakini wataanza hivi karibuni. Watanzania wapuuze hizo taarifa, ni za uzushi, taarifa zenye kuleta taharuki kwa watumiaji wa bandari. Bandari haijawahi kusimamisha shughuli zake hata kidogo. Ukiona imesimama, watu wanabadili shifti tu, na tuna shifti tatu: asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka usiku mwingine, wanamalizia asubuhi. Tunafanya kazi saa 24. Bandari hakuna mgomo, wafanyakazi wanaendelea na majukumu yao. Ni dharau ukisema wamegoma, wana ari kubwa sana, hawajawahi kugoma wala kufikiria kugoma. Kuhusu wafanyakazi kuvunjiwa mikataba, Mrisho ambaye yeye ni mkurugenzi wa bandari amesema ya kwamba DP World bado hawajaanza shughuli katika bandari hiyo, lakini amesema kuhusu wafanyakazi kuvunjiwa mikataba, Mrisho amesema hilo pia halina ukweli kwa sababu mikataba ni mambo ya ndani na DP World kuleta wafanyakazi wapya hilo nalo halipo. Kuhusu upendeleo kutoa mizigo, Mrisho amesema hakuna upendeleo, meli inayowahi kufika ndiyo inahudumiwa, ila kuna nyakati za udharura, mfano wakati wa sukari. Baada ya kiongozi au uongozi wa bandari ya Dar es Salaam kukanusha taarifa hiyo, hatimaye TPA nao wakatoa ufafanuzi zaidi kuhusu kinachoendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wao TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Katika taarifa hii ambayo wameiposti, taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo: Wizara ya Uchukuzi, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, taarifa kwa umma, hakuna mgomo katika bandari ya Dar es Salaam. Jumapili Machi 3 mwaka 2024, kupitia mitandao ya kijamii na makundi sogozi zilisambaa taarifa za kudorora kwa utendaji kazi ya kuhudumia meli na shehena katika bandari ya Dar es Salaam kunakohusishwa na mgomo wa wafanyakazi wenye madai mbalimbali likiwemo kufutiwa mikataba yao ya kazi. Kufuatia taarifa hiyo, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Kwanza, hakuna mgomo wala hujuma zozote katika bandari ya Dar es Salaam na badala yake kazi za uhudumiaji meli na shehena zinaendelea kutekelezwa ipasavyo katika magati yote kwa mujibu wa taratibu za shughuli za bandari. Pili, hakuna mtumishi yeyote wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, mtumishi wa ajira ya kudumu au mtumishi wa ajira za muda maalum aliyesitishiwa mkataba wake kwa sababu zozote zile. Watumishi wote wanatimiza majukumu yao kikamilifu kwa kuzingatia ratiba za sehemu zao za kazi. Tatu, management ya TPA inatimiza ipasavyo jukumu lake la kusimamia kikamilifu utendaji wa idara na vitengo vyote vya operation za kibandari katika bandari ya Dar es Salaam kwa saa 24 ili kuhakikisha kuwa huduma zinatolewa kwa weledi, kasi na ufanisi wa hali ya juu wakati wote, huku mkurugenzi wa bandari na wakuu wa idara na vitengo wakipatikana muda wote katika sehemu zao za kazi na kupitia mawasiliano ya simu. Nne, mamlaka imejiwekea utaratibu wa kuchapisha taarifa za mwenendo wa uhudumiaji meli bandarini ili kuwapa wateja na wadau taarifa sahihi wakati wote. Taarifa hizi zinaeleza idadi ya meli zinazohudumiwa gatini, meli zilizo nje zikisubiri kuingia na meli zilizokwisha kuhudumiwa na kuondoka. Hakuna meli zinazohudumiwa kinyume na utaratibu huu. Tano, kutokana na tabia iliyojengeka siku za hivi karibuni ya watu wasio na nia njema kuzua taharuki kwa kusambaza habari za uongo zinazochafua taswira njema ya TPA mbele ya wateja, wadau na umma kwa ujumla, mamlaka imejipanga kuanza kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaobainika kuhusika na upotoshaji huu. TPA inawasihi wateja na wadau wake wote kuendelea kutumia huduma za bandari ya Dar es Salaam na bandari zote za TPA bila shaka yoyote, kwa kuwa mamlaka imejipanga vyema kuendelea kutoa huduma bora wakati wote na kutatua kwa haraka changamoto zote zinazojitokeza kwa kushirikiana na wadau wote wanaohusika na uondoshaji wa shehena bandarini. Aidha, TPA inaendelea kukaribisha taarifa zote kuhusiana na huduma zake kupitia njia rasmi za mawasiliano za mamlaka ambazo ni kituo cha huduma kwa wateja, kumrazi, kilichopo ghorofa ya 6 katika jengo la makao makuu ya TPA One Stop Center. Mawasiliano pia yanapokelewa kupitia simu bure kwa namba 0800110032, barua pepe kwa anwani ya customercare@ports.go.tz, tovuti www.ports.go.tz na kurasa rasmi za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la TPA_Tanzania kwa saa 24. Imetolewa na Kurugenzi ya Masoko na Uhusiano TPA Makao Makuu. Hii ni taarifa kutoka TPA wakikanusha taarifa hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama nilivyokuambia hapo awali, tuna balansi mzani, tunaangalia wadau hao waliosambaza taarifa hizo walisema nini, lakini pia mamlaka na uongozi wa bandari ya Dar es Salaam umetoa majibu gani kujibu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.